Yaani nimekuagiza kazi ufanye kule ndani, umetoka umekuja kujikalisha huku nyuma unalia. Kinachokuliza wewe nini?
Nimemkumbuka mama.
Umemkumbuka mama? Sasa unaponiambia kusema umemkumbuka mama yako, mimi ndo niliyomuua mamako? Ha? Kama umemtaka mama yako, nenda kule makaburini alikolala. Unakaa unanisumbua mimi. Wewe mtoto mpumbavu eh? Nakwambiaje, kamaliza kazi zangu ndani.
Sawa.
Wewe! Alafu nikiwa naongea na wewe huwa unanitii. Nyanyuka hapo.
Shangazi, mbona umenimwagia maji? Si nimekwambia nenda kuosha vyombo.
Ni shangazi, nilizaliwa na babako. Mpumbavu wewe. Wewe usiwe na Aya, nyanyuka hapo. Ananiuzi huyu mtoto huyu. Yaani nikikiona natamani nitapiga tu.
Safi udugu wangu, yaani umepita mule mule nilimokuelekeza.
Yaani wewe hujui tu shogangu, namchukia huyu mtoto. Hey, yaani natamani nilale usiku, asubuhi niamke kimeshakufa.
Kwanza umuone huruma, umemzaa wewe yule mwanao yule. Sasa nisikilize, ukitaka mambo yako yote yaende sawa, nisikilize mimi. Na leo nimekuja na ugeni mpya. Hiyo dawa hakikisha unapika chakula kizuri. Kumbuka yule mtoto anakuogopa, kwa hiyo naomba umkee ule muda unamlisha, sawa? Hakikisha asikuone mtu, maana akikuona mtu tu masharti yatakuwa yameharibika. Sawa ndugu wangu?
Hilo shoga yangu, usijali, usiwe na wasiwasi. Mimi mwenyewe natamani kile kitoto kife hata sasa hivi. Hapa nikitoka hapa nenda kumwekea.
Sawa, na ndio maana ninakuamini jembe langu jeshi. Basi sawa, ngoja mimi niwahi, maana tusije tukafumwa.
Haya, haina shida. Haya udugu wangu wewe, nakuamini wewe. Nakuaminia, huyu ndo shoga yangu, ananipa mimi furaha, anajua mimi nateseka. Hapa sasa hivi nikimtilia tu furaha yangu inarudi, akifa furaha yangu inarudi. Sasa subiri. Haujamaliza tu bado?
Shangazi, naosha, usinipige.
Kwa hiyo hujamaliza tu kuosha hivyo vyombo? Wewe unataka kunizoea eh? Unataka kunizoea? Subiri. Wewe ndio unaoshaje hivyo vyombo vyangu? Yaani nalalamika humu ndani vyombo vyangu vinafubaa, kumbe ukazi mikono. Naomba ukaze mikono hivi hivi.
Shangazi, ila tangu asubuhi sijanywa chai.
We, naomba ukome. Umekuja kula hapa. Wewe humu ndani ni kama mfanyakazi tu, itaendelea kuwa hivyo. Usiulize kuhusu chakula. Ukitaka kuniuliza swali niulize shangazi, nikimaliza kazi hii unanipa kazi gani nyingine nifanye, ili wewe unafanya kazi chap chap. Umesikia? Ni chakula wewe. Naomba uoshe vitakate. Sikia, naondoka, naenda hivi, nikirudi nikute umemaliza. Kuna kazi nyingine ya kusubiri. Usiniangalie puuzi wewe, na udugu na wewe.
Wewe chukua nguo nenda kafue.
Shangazi, namalizia.
Unamalizia nini? Alafu wewe sikiliza, nikiwa naongea na wewe unapenda sana kujibu. Kwa hiyo una heshima eh? Ha? Tunalingana mimi na wewe? Haya, chukua nguo nenda kafue.
Lakini shangazi, mimi njaa inaniuma.
Nilishakukanya kuhusu swala la kuniambia wewe una njaa. Umesikia? Wewe ni mfanyakazi humu ndani, hujaja kula hapa. Haya, chukua hizo nguo nenda kafue. Sikia, nikija hapo nje nikute tayari umeshamaliza.
Lakini shangazi kila siku ananipa mikazi. Nimemwambia nina njaa, ananiambia ni kelele. E Mungu, kwa nini umemchukua mama yangu? Alipokuwa mama yangu nilikuwa sifanyi hata mikazi. Sijui mjomba anarudi saa ngapi. Akiwepo mjomba safari.
Mbona unalia? Alafu mimi nimekupitia twende shule, bado hujajiandaa tu.
Shangazi kaniambia nifue nguo, na hapa nyumbani kwake hataki mtu aende shule, anataka afanye kazi tu.
Wewe umefuata nini hapa?
Shikamoo.
Shikamoo. Unamwamkia nani? Unanijua mimi wewe? Wewe muda wote ulikuwa unafanya nini mpaka saa hizi hujamaliza kufua nguo? Aya, naomba uzifue hizo nguo. Alafu na wewe iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani. Aya, naomba uondoke, nenda kwenu.
Lakini shangazi, mimi natakiwa niende shule.
Wakwenda shule utakuwa wewe? Ha? Hapo umekuja kufanya kazi, sio kwenda shule. Wazazi wako wameshindwa kukusomesha mpaka wanakufa, nije nikusomeshe mimi? Fua nguo wao.
Shangazi anaweka nini kwenye chakula? Anaweka chumvi au chumvi gani inayokaa kwenye kitambaa chekundu?
Kiboksi, Kiboksi, we Kiboksi, Njoo.
Be. Be shangazi.
Aya, si ulikuwa unasikia njaa? Chakula iko hapo, naomba ule.
Shangazi, mimi nimeshiba.
Kiboksi, Wakati ninapika naandaa chakula ulikuwepo. Kwa nini usiniambie kusema umeshiba? Aya, umeshiba umekula wapi?
Nimekunywa maji, sijisikii kula sasa hivi.
Toka lini Kiboksi mtu akanywa maji akashiba?
Shangazi, mimi nimeshiba.
Umesikia Kiboksi? Acha kunitania. Naomba ule chakula.
Shangazi, mimi nimeshiba.
Sikia Kiboksi mwanangu, anti yangu mwenyewe. Kula hiki chakula, ukitoka hapa nitakununulia soda.
Mimi nimeshiba.
Umeshiba eh? Sasa njoo. Wakati naandaa hiki chakula ulikuwepo. Na mimi nimetumia gharama kukiandaa hiki chakula. Unaniangalia, mbona hujaniambia kama umeshiba? Sasa hiki chakula utakula kwa lazima. Kula. Kula.
Shangazi, mbona unanizalimisha?
Kula! Haiwezekani mimi nigharamike ninunue chakula, wewe ukatae kula. Haya, kula.
Shangazi, mimi nimeshiba.
Umeshiba, umekula saa ngapi wewe? Panua mdomo ule. Kula haraka iko chakula. Ukimaliza uende ukalale. Sasa huyu mshenzi akimaliza tu kula hapa dakika 5 tu hapa kushakuwa na msiba. Haya, nawa maji nenda kalale. Wewe si umeshiba? Nawa. Nao usiniangalie. Shogangu atakufa kweli?
We nawe usimehakikisha dawa umetia na haja kuona mtu. Sasa wasiwasi unatoka wapi? Au niamini?
Sio sikuamini, nimemwekea na kula amekula, nimemwambia ende akalale.
Sasa nisikilize shoga yangu. Ukitaka kufanikisha jambo lako lazima uwe na roho ngumu. Unamwonea huruma kitu gani?
Simuonee huruma, nina wasiwasi.
Ondoa wasiwasi, mimi nipo hapa, sitoki mpaka nihakikishe mambo yote yamekaa sawa.
Karibu mume wangu.
Asante. Habari zenu? Mmeshindaje? Vipi? Leo dogo ameenda shule?
Hajaenda shule leo, alikuwa anajisikia vibaya. Nikamwambia tu alale.
Mbona hujanipigia simu kama mtoto anaumwa?
Nimeona sio jambo la kukupigia simu, ningekuchanganya.
Okay, hebu muite.
Kiboksi! Kiboksi! Kiboksi!
Shoga yangu. Ngoja mimi niende.
Vipi mgeni, mbona haraka?
Hamna, nimekuja muda mimi.
Shikamoo mjomba.
Marahaba. Vipi hali yako?
Najisikia vibaya.
Nini kinakusumbua mama?
Tumbo linaniuma.
Tumbo. Okay. Ashapata dawa?
Sijampa dawa.
Kwa nini?
Nilikuwa na kazi, nimeosha vyombo nikamaliza nikafua, nataka nitoke niende nikamchukulie dawa. Ndo mgeni akafika.
Ngoja shangazi yako akuandae afu baadaye nikupeleke ukapate dawa na nini vipimo, sawa? Haya, kajiandae.
Nipo chumbani mara moja.
Afadhali umerudi. Nilikuwa nakusubiri kwa hamu. Haya, pesa yangu sioni. Na wakati nahifadhi nilikuwa na wewe. Imeenda wapi?
Pesa?
Jamani, kwani nyinyi mbona mnapenda kujibizana? Mnanipigia kelele tu.
Oya, songee na wewe. Kwa naomba kaa kimya. Mama, pesa yangu siioni. Imeenda wapi? Na wakati naweka mimi nilikuwa na wewe. Leo naangalia sioni. Alafu isitoshe ile pesa ndo naitegemea kutoa kwenye kodi. Alafu sioni. Nani kachukua kama sio wewe?
Hivi unavyoongea vinaeleweka au? Yaani hela muda unaweka nipo mimi na wewe. Alafu hiyo hela nije nichukue mimi. Hivi inaingia akilini? Eh?
Usitaki kunichanganya akili yangu. Kwa hiyo mimi ambaye nahifadhi pesa yangu nikaichukue alafu nije kukusingizia wewe umechukua, si ndio? Yaani hapa 100% wewe ndio umechukua. Kwa sababu mimi siwezi nikachukua pesa yangu alafu leo nije kukudai wewe. Sasa nisikilize. Ninachotaka pesa yangu. 20,000 yangu cash. Sitaki mbambamba na mtu mundani.
Kwani umndani naishi wangapi? Si tupo watatu? Kwa nini usimuulize na wewe mwingine unakuja tu unaanza kunibwatikia bwatikia mimi, eh? Wewe msichana vipi wewe?
Sikilizeni niwaambie, msinishirikishe wakati mnahifadhi hizo hela, mimi sikuwepo. Kwa hiyo ulizaneni vizuri. Tena kama mlivyonikuta nimetulia ndo mniache hivi hivi. Nadhani mmenielewa.
Nyie naona kuna mchezo mnanichezea. Nikigundua mtanijua vizuri mimi ni nani. Hamnijui nahisi.
He? Asa wewe nani akuchezea mchezo? Hapo ulipo la kwako ulijui. Ninachotaka pesa yangu. Maongezi baadaye.
Si ulipe hela ya watu. Hali hiyo tu mnadaiana 20,000, jenge kwa mnadaiana laki. Naona mnanipigia kelele tu mimi hapa.
Wewe. Wewe ulisema tusikushirikishe. Kitu gani kinakulopokesha hapo? Naomba unyamaze. Funga bakuli lako. Hiyo hela yako nitakupa. Nipe siku hizi mbili. Lakini nikigundua kuna mchezo mnanichezea, mtanijua vizuri mimi nani.
Oh, kumbe unahitaji siku mbili. Usijali dada, siku mbili umepata. Lakini siku mbili zikifika, nachotaka pesa yangu. Usiponipa, tafuta chakala kwenda.
Ngoja kwanza nicheke. Yaani wewe unaniambia mimi nitaondoka humu ndani, eh? Umesahau, unajisaulisha dada? Unajisaulisha, si ndio? Unajisaulisha kwamba humu ndani kodi tunapigisha donei, tunachangia wote. Sasa humu ndani habanduki mtu. Sitoki mamkubwa.
Mume wangu, naomba upumzike. Mimi nitampeleka Kiboksi hospitali akapate hivyo vipimo.
We Kiboksi si ulikuwa naye hapa tangu asubuhi, na hali yake ya ugonjwa si umeiona, hukumpa hata dawa. Kwa nini mimi nichukue jukumu la kumpeleka kwenye vipimo afu wewe uje kunizuia kwamba umpeleke wewe?
Mume wangu, nimekwambia nilikuwa na kazi lakini.
Ah, uko na kazi. Nitampeleka mimi.
Sasa hapo ubaya uko wapi?
Okay, tusibishane. Mpeleke akapate vipimo. Baada ya hapo utaniambia nini kinachomsumbua, tujue tunamchukulia dawa gani.
Samani. Nataka Kiboksi aende kwa bibi yake.